Habari, nakusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwangu. Naitwa Anko Kipala, ukipenda niite Faiz Patrick Chua, ni mshauri wa afya. Leo ningependa kuzungumzia matatizo ya maambukizi ya bakteria wabaya sehemu za siri za mwanamke ni nini? Haya ni maambukizi ambayo yanapelekea uongezeko kubwa la wingi wa bakteria wabaya katika mji wa uzazi wa mwanamke au ukeni, ambapo bakteria hawa wanaongezeka kutokana na mabadiliko ya homoni au kinga za mwili za mwanamke ambayo hupelekea uke kuwa mkavu, kutoka harufu mbaya na miwasho mbalimbali na kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Kwa nini mwanamke anapata maambukizi ya bakteria wabaya sehemu za siri? Cha kwanza utambue uke wa mwanamke unahitaji nini. Uke wa mwanamke unapenda hewa kwa asilimia kubwa. Wanawake wengi wamekuwa wakivaa nguo za kubana, nguo ambazo zinatengeneza joto, nguo za nylon za ndani, wamekuwa wakisababisha ongezeko kubwa la wingi wa bakteria wabaya katika sehemu zao za siri. Lakini pili, uke wa mwanamke una tindikali au asidi kwa uasilia wake. Uke wa mwanamke ni tindikali au asidi kwa uasilia wake. Lakini namba tatu, utambue uke wa mwanamke kuwa una wingi wa bakteria walinzi ukeni. Kwa hiyo ndio maana unahitaji kupumua, unahitaji hewa kwa kiasi kikubwa. Lakini namba nne, utambue uke wa mwanamke kuwa unahitaji usafi wa mara kwa mara. Lakini pia uke wa mwanamke unahitaji uangalizi wa hali ya juu. Wanawake wengi wamekuwa hawajui namna ya kufanya usafi binafsi. Wanawake wengi wamekuwa hawajui namna ya kutunza maumbile yao au sehemu zao za siri. Kwa hiyo wasiliana nami endapo utakuwa na changamoto za maambukizi ya bakteria wabaya kama miwasho, harufu mbaya, bakteria kama UTI, urinary tract infection, pamoja na pelvic inflammatory disease au PID, ili kuweza kupata msaada wako zaidi. Na pia unaweza kutupata kwa namba inayopita hapo chini au karibu katika ofisi zetu zilizopo maeneo ya Manzese, Bakhresa, kwa ajili ya kupata msaada zaidi pasipo madhara ya aina yoyote, pasipo tatizo kujirudia mara kwa mara. Karibu sana, asanteni na Mungu akubariki.